Habari zenu wapendwa, ni yule yule kijana wenu ambaye napita mtaa kwa mtaa kwa ajili ya kukutana na vijana au na watu tofauti tofauti ili kuendelea kujifunza yale ambayo hatuyajui ambayo yapo mtaani. Leo nipo mtaa wa Salasala, nimekutana na kijana mmoja ambaye atakuja kujitambulisha mwenyewe anaitwa nani. Mambo vipi kaka?
Safi kwema.
Kwema. Kwa niaba ya watazamaji ningependa uweze kujitambulisha kabla ya kwenda kwenye mada husika ambayo nataka nizungumze nawe.
Okay, kwa majina anaitwa Ramadhani Mpomongo.
Anaitwa Ramadhani Mpomongo, mkazi wa wapi?
Ni mkazi wa Sinza, lakini shughuli zangu nazifanyia Salasala.
Asante sana. Ramadhani, upo kwenye mahusiano?
Ndio. Kwenye mahusiano, yes. Nipo kwenye mahusiano.
Asante sana. Nataka kukuuliza swali moja.
Ndio.
Kwenye mahusiano yako wewe kama wewe, unampenda mwanamke wa design gani? Mwanamke mfupi, mrefu, mweusi au mwembamba?
Mimi kwenye mahusiano yangu, kwanza kwenye mahusiano yangu yote ambayo niweza kupitia kuhusiana na maumbile, yupoje, yupo vipi, mrefu, mfupi, hilo mimi siangalii, ila ninachoweza kuangalia ni adabu yake na heshima yake na utii kwa mwanaume wake basi.
Nashukuru sana. Nafikiri utakuwa umemsikiliza kwa makini Ramadhani. Anakuambia yeye haangalii umbile lake, haangalii kitu ambacho kinaweza ikamfanya labda ajulikane ni mfupi, mwembamba. Yeye anachokiangalia ni utu, hekima na busara alizonazo mwanamke. Nikirudi kwako, imetokea mwanamke unayempenda kwa dhati umemfumania na mwanaume mwingine, aidha rafiki yako au ambaye si rafiki yako, ni hatua gani unayoweza kuichukua?
Yes. Kwa upande wangu mimi, hatua ambayo naweza nikaifanya ya kwanza, cha kwanza ni kwenye mazungumzo, kwa sababu watu mapokeo yanatofautiana. Kuna mwingine mapokeo ya tukio lile anaweza akafanya action muda huo, lakini kuna mwingine lazima pawepo mazungumzo. Mazungumzo ni yapi? Mfano, mimi nikimkuta mwenzangu katika eneo hilo, cha kwanza ni kutaka kujua tu jibu lake moja, sawa, kwa sababu inapaswa ufahamu kutoka kwako wewe kwenda kwa mwingine ni nini ambacho kimekosekana. Aidha maelewano yenu hakuna, utulivu hakuna, upendo hakuna, au kuna mapungufu yapo ya kibinadamu. Hayo inapaswa kukaa na kuyazungumza, lakini mara nyingi tukikutana kwenye engo ya namna hiyo, wengi watakagi maelezo, ni action moja kwa moja. Lakini kwa upande wangu mimi siwezi kufanya reaction. Cha msingi naweza nikafanya kumwacha aendelee anachoweza kufanya, kwa sababu yeye sio wa kwanza kufanya haya na sio kitu cha kwanza kufanya kwenye dunia hiyo, hapana. Lakini naweza nikamwacha, wanawake ni wengi,
Ndugu mtazamaji, tumemsikia Ramadhani kile anachokiongea, lakini Ramadhani, mimi nataka kujua kiundani ni kwamba unapomfumania mwanamke wako unaweza kumwacha kabisa kwa sababu umemfumania, au unaweza ukamuomba msamaha ili muweze kuendelea na mapenzi yenu?
ndio. Ndio maana nimejibu kwamba kuna kitu kinaitwa mazungumzo, sawa.
Yes.
Kama mimi ambaye sasa niliyemfumania nitachukua reaction ambayo ni ya ugomvi, sawa, basi panaweza pakawa hakuna tena mazungumzo yoyote. Lakini kama patakuwa nimemkuta kwenye lile jambo na mimi napaswa sasa nifahamu kwamba kwa nini nimemkuta kwenye hili na kwa sababu gani, sawa. Ehe, huenda na yeye ana sababu zake,
Nashukuru sana. Swali la kizushi au swali ambalo natamani watazamaji waweze kulitambua kwako.
ndio.
Umewahi kumsaliti mpenzi wako au mke wako?
Na kulingana na mazingira ambayo mimi nimekutana nayo hasa kwenye mahusiano, Hilo swala linatokea kwa sababu, sawa,
Kwa faida, yaani nataka kujua ni kweli umewahi kumsaliti mpenzi wako?
kwa faida.
Ndugu mtazamaji, hili swali limekuwa gumu sana kwa Ramadhani. Nafikiri ataendelea kutujibu. Yes.
Kwa mimi upande wangu mimi, maana nataka kulijibu swali lako kwa hoja. Sawa, sitaki kulijibu direct kwamba ndio au hapana. Sawa, nahitaji kujibu kwa hoja. Sawa, kwa sababu wanaume tumeumbwa na matamanio. Sawa, si sawa kama wanawake. Mwanamke ameumbwa ndio na matamanio anayo, lakini ya kwake ni ya muda mrefu kupata hayo matamanio. Lakini kwa mwanaume anaweza akatoka kuongea na mke wake chumbani, lakini akipita tu barabarani ameshatamani mwanamke mwingine. Na ukikutana na yule mwanamke uliyemtamani au uliyempenda huko nje, kukutana naye ni rahisi. Kwa maana hiyo kumwacha au kumchiti mkeo au mpenzi wako, hilo linawezekana.
Nashukuru sana kwa maana hiyo umewahi kumchiti mpenzi wako au mke wako.
Of course.
Sawa. Ndugu mtazamaji, kama nilivyokwisha kuambia kuwa leo nilikuwa na mazungumzo ya baina ya mimi na kijana ambaye anajulikana kwa jina la Ramadhani. Ameweza kuongea mengi ikiwemo kwamba amewahi kumsaliti mpenzi wake au mke wake. Ni hatua gani uliifanya ili kuonyesha kuwa mke wako au mpenzi wako asijue kuwa umemsaliti?
Hilo swali sijalielewa, hebu liweke katika usawa.
Yaani ulifanya nini ili mke wako asifahamu kuwa tunaamini kwamba mtu akitoka kufanya tendo la ndoa nje ya ndoa, anaporudi ndani kwake, kuna asilimia fulani anakuwa nayo, yani ile kutokujiamini nini.
Ndio.
Sasa wewe ulifanya nini ili mke wako au mpenzi wako asijue kuwa umemsaliti?
Kama nilivyoweza kujibu hapo mwanzo. Sawa? Nilicho kujibu hapo mwanzo ni kwamba inategemea. Kwanza siwezi kuwa naishi na mpenzi wangu au mke wangu and then nitoke nje. Hiyo siwezi. Sawa?
Okay, nimekuelewa kwa maana hiyo.
Hilo siwezi, lakini nimejibu kulingana na mazingira.
Yes.
Mfano, wewe umetoka hapa ni Mtanzania sio? Umeenda Kenya, umekaa labda miaka 3. Je, hii miaka 3 mke wako umemwacha Tanzania, wewe umefanya nini kule? Miaka 3.
Kama unampenda mke wako, lazima umlinde. Kwa maana hiyo hupaswi kutoka nje ya ndoa.
Wewe sasa hapo, wewe hapo na hutoki.
Mimi sitoki nje ya ndoa kwa sababu nampenda mke wangu.
Sawa, kwa hiyo hujawahi toka.
Sijawahi toka mimi.
Sawa, kama hujawahi toka, lakini 90% ya wanaume duniani wameumbwa hivyo.
Basi nikushukuru sana, lakini pia ni
Huyu anayesema hajawahi toka, basi kwa Mungu ana kitu chake. Mimi nakwambia kabisa.
basi unawashauri nini wanaume wa design hiyo ambayo mojawapo na wewe umo kwa sababu umewahi kumsaliti mke wako au mpenzi wako? Unawashauri nini?
Ushauri ni kwamba kwanza, ili ujue kama hichi kitu kinakuwa ni cha ajabu, unapomaliza kile kitu kukifanya, kuna ufahamu unarudi kwamba umefanya kosa, kwamba nimemkosea mwenzangu. Na si wewe tu, hata kama mwenzio mwanamke amefanya, kuna utofauti anajihisi. Wewe mwenyewe pia unajihisi kwamba hapa nimefanyaje? Nimefanya kosa. Lakini huwezi kwenda kumwambia eti mke au mpenzi wako kwamba nimefanya kosa. Kwamba bwana mimi nilipokwenda kule kuna moja kuna mbili, utamueleza mengine. Lakini hilo huwezi mueleze eti kwamba bwana mimi kule nimefanya hiki, hiki na hiki. Huwezi eleza, lakini kwa nafsi yako na kukusuta pia inabidi we mwenyewe ujirudi, sema kweli nimefanya kosa, na ukiri kuwa kama ni mke kwa Mungu, ukiri kwamba bwana Mungu nilikosa, lakini ni kulingana na ulivyotuumba kibinadamu.
Basi nikushukuru sana Ramadhani, nafikiri kwa siku nyingine nitakufuata ili tuendelee kupata elimu kutoka kwako, na usichoke pia.
Sio shaka.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana. Ndugu mtazamaji, basi kwa leo naomba niishie hapa. Tutaonana siku nyingine katika kipindi kingine ambacho kama nilivyosema ninatembea mtaa kwa mtaa kwa ajili ya kuendelea kupata habari mbalimbali na matukio mbalimbali. Leo nilikuwa na Ramadhani, kesho nitakuwa na mtu mwingine. Ni yule yule MC Chanka, ni kuage kwa heri.